Natumaini umesafiri vizuri na ulifurahia kabisa safari yako, Zakala.
Nilisafiri vizuri na ndio maana niko hapa. Unaniona niko hapa mzima wa afya kwa sababu ya safari nzuri.
Dadangu, huku kwangu pia sio salama. Siwezi kukupa hakikisho la kwamba wewe unaweza kuja kukaa na mimi wakati hata pale ninapokaa sijajenga ile nyumba kwa mikono yangu. Ile ni nyumba ya mke wangu alipatiwa na baba yake. Wewe unajua hilo. Utakapotoka huko ulikotoka dada yangu, ukaja kukaa pale utateseka zaidi utakaponiona kaka yako maumivu na mateso ninayopitia. Ni bora hapo kwa huyo mwanaume ambaye amekupatia ujauzito, angalau anaweza kuwa na aibu.
Aibu gani unayoizungumzia Rocky? Aibu gani? Mtu ambaye angekuwa na aibu ama angekuwa ananipenda asingemleta mwanamke mwingine katika ile nyumba ambayo mimi nakaa, na anajua nina kiumbe chake tumboni. Hivi unajua kwamba leo chumba ambacho nitakacholala ni pamoja na ule msichana wa kazi? Nitalala naye chumba kimoja. Sikatai kuweza kulala naye, lakini nawezaje kukaa pale ndani nikiona wakipeana mapenzi kedekede wakati yule ni mume wangu?
Dada yangu, mimi nakuelewa, lakini naomba kitu kimoja, uweze kuvumilia. Sitaki ukapate kuyaona yale ambayo yanayoendelea pale kwangu, sio mambo mazuri. Kiukweli mimi mwenyewe ni sawa tu na kibaraka, ni boi wa kuweza kufanya kazi. Usinione kwa mavazi mazuri ambayo nimevaa dadangu, nateseka. Natamani siku niweze kupata pesa yangu na kuweza kujisimamia mwenyewe. Hivi unajua naumia kiasi gani pale hata ninapomwona mama mkwe anakuja ananianza kunitusi na kuanza kunipa kazi kama mtoto mdogo. Naumia. Yaani ni kama vile nalelewa vile.
Nakuelewa kaka yangu. Nilikuwa natafuta tu sehemu ya kuweza kukaa, angalau hata kama ningefanya kazi kwako, sio pale ambapo mimi nimezoea kabisa kukaa na mpenzi wangu, tumezoea kukaa na kufurahi, alafu mimi nifanye kazi za ndani wakati yeye yuko anafurahia na mwanamke mwingine. Kwa kweli moyo utaniuma. Kiukweli nampenda Peter, siwezi kusema uongo, lakini kama na kwako nako kunawaka moto, basi nitaangalia tu ni namna gani ya kuweza kufanya. Mimi nitaanza hata kama ni sifuri.
Utaanza sifuri bila kuwa na pesa? Utaenda wapi dadangu? Kila kitu kinahitaji pesa. Wewe uweze kupanga hata kama ni chumba kimoja, lazima kuwe na pesa. Na hatuna hiyo pesa sasa hivi. Dadangu, hebu vumilia kidogo. Vumilia kidogo, watoe Peter pamoja na huyo mwanamke katika akili yako. Hebu angalau una sehemu ya kuweka mgongo, ukae kwa sasa, alafu tutajua ni nini kinachoendelea.
Rocky, hujui ni namna gani ninavyojisikia. Mimi ndo ambaye nimekuwa katika hayo mapenzi na Peter. Wewe ni kuombe tu uweze kuondoka. Nenda katika familia yako. Mimi nitajua mwenyewe ni kitu gani nitakachokifanya. La sivyo, inaweza ikafika ikawa ni hali mbaya zaidi.
Hivi niulize, katika hii nyumba, yaani msichana wa kazi anaruhusiwa kulala mpaka saa 3? Ama yule alikuwa ni msichana wake Peter tu, Peter amekaa kwa kunidanganya? Eti wewe mwenzako yuko wapi?
Kiukweli madam Amanda huwaga anafanya kazi sana. Kwa leo alikuwa tu ajisikii vizuri tokea juzi. Ndio maana unamwona amelala.
Hajisikii vizuri? Hapa ni hospitali. Sasa Peter singempatia dawa aendelee na kazi kama kawaida. Ninachotaka hapa nyumbani kila mmoja aweze kufanya kazi yake. Sio watu wanakuwa wanalipwa tu pesa ya bure. Nataka nikazungumze naye. Na natumaini kwamba haunidanganyi. Kwa sababu sitaki kumuona mtu yani amelala kiajabu ajabu, alafu nyumba ni chafu. Na wewe huko hapa unasema anaumwa. Anaumwa na nini kama sio uvivu? Yule msichana anaonekana kabisa anadharau. Kwanza hata nilivyofika hakunisalimia vizuri kama ulivyonisalimia wewe.
Hapana madam, utakuwa umemwelewa tu vibaya. Lakini Madam Amanda sio mtu mbaya. Huwa ananisaidia kazi na tunafanya kazi nyingi sana pamoja. Yeye huwa anafanya kazi za garden na mimi huwa nafanya kazi za huku jikoni mara nyingi. Madam, mimi nakwambia tena utamzoea. Kiukweli hajisikii vizuri. Na ndio maana unamwona amelala. Na kama kuna kazi yoyote ambayo unataka madam niweze kuifanya, mimi niko tayari kuweza kuifanya. Na atakapokuwa sawa utamwona tu atachangamka na kufanya kazi.
Sasa naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini, na hili likae likuingia katika akili yako. Mimi ndo madam katika hii nyumba. Ninaamua huyu aende wapi na huyu afanye nini. Wewe umeshafanya kazi za kutosha. Sasa ni zamu yake kuamka. Mimi ninaongea kile ninachokiona. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Na pia nimesoma kuwaliko nyinyi hapa. Mmesikia nyinyi vibaraka?
Mnachotakiwa kukifanya ni kufanya kazi. Naona Peter wasimamii vizuri. Mimi nitawasimamia na kuwaonyesha namna gani ambavyo mnatakiwa kufanya majukumu yenu. Mmesikia nyinyi? Hapa mjaja kula pesa za bure na hatuwezi kuwaacha kula mle pesa za bure. Nyinyi ni wafanyakazi wa ndani, inabidi mpambane. Nyumba iwe safi. Nikipita mahali popote nikiweka kidole changu kisiondoke na vumbi.
Maskini Madamu Amanda. Huyu mwanamke atamwacha kweli? Asije akamfukuza katika ile hali yake. Nilikuwa najaribu tu kumtetea. Huyu mwanamke anaonekana kama ni shetani. Mbona tutaishi vibaya hapa? Madamu Amanda alikuwa na roho nzuri. Sijui ni kwa sababu gani huyu kaka Peter ameamua kumchagua huyu shetani na kumwacha Madamu Amanda. Alikuwa yani hata nigombezi, haongei na mimi vibaya, ananiongelesha kwa heshima. Nilifurahia kufanya kazi hapa, lakini sijui kama bado itakuwa sawa.
Kwa hiyo Roki, yani mimi nimekuajiri wewe, nimekuweka nyumbani kwangu, unafanya kazi katika ofisi yetu, na bado tena unataka umlete dadako aende wapi? Mmesikia pale ni mkutano wa siafu kwamba watu wanakuja tu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kukaa katika nyumba yangu. Roki, huyo ni dada yako na ameolewa. Kama anashindwa kukaa kwa mume wake aende akapambane na maisha. Nyumbani kwangu sio kwa kukimbilia watu ambao wameolewa wakaachika. Sasa mimi matatizo yake yananihusu nini? Kwani mimi natakiwa nibebe matatizo ya familia yenu?
Maria, nilikuwa najaribu tu kuongea na wewe kama inawezekana dadangu akaja akakaa pamoja na sisi. Nilikuwa kwa sababu kiukweli ukiangalia hiyo inamuumiza sana dadangu, na hivi tena ni mjamzito. Siko tayari kuweza kumpoteza dadangu.
Hauko tayari kuweza kumpoteza dada yako. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nibebe majukumu ya dada yako. Wakati anaolewa na huyo mwanaume hakujua kwamba huyo mwanaume hakumuuliza historia yake, aliingia tu akaenda kukurupuka na kwenda kuolewa kukaa. Alijua ndoa tamu eh? Ndivyo inavyokuwa. Akitaka kuishi maisha mazuri maana yake inabidi afanye kazi na atafute pesa. Sihitaji dada yako nyumbani kwangu, hata kwa kunisalimia tu. Wasije akaleta umaskini bwana pale. Nimeshakusaidia wewe maskini mwenzie, inatosha.
Nilikuwa najaribu tu kuona ni namna gani Maria ungeweza kunisaidia, lakini huna haja ya kusema maneno yote hayo. Yule ni dada yangu, ndo mtu pekee ambaye nimezaliwa naye.
Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Eti ndo mtu pekee umezaliwa naye? Mmeze basi uweze kutembea naye katika hilo tumbo lako ambalo linapokea chakula ambacho mimi nakitafuta. Unatakiwa uwe na shukrani wewe. Ni mtu gani usiyekuwa na shukrani? Nimekufadhili hapa. Ama unafikiri kwamba nilikuleta hapa kwa sababu nilikuwa nakupenda sana? Ni wanaume wangapi ambao wanaweza kunipenda mimi Maria kwa urembo niliokuwa nao na kunitunza vizuri? Wewe unanitunza na nini? Hebu nitolee upuuzi wako hapa.
Nisamee Maria, nisamee sana.
Wewe kwa nini unalala mpaka sasa hivi? Na kama ulikuwa unaumwa kwa nini usiende hospitali? Unalala huku ndani wewe, huku ndani umesikia ni dispensary ama hospitali ama kitu gani? Peter amezoea kukulea vibaya eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mama mwenye nyumba nimeingia hapa. Ukiona Zakala ameingia katika nyumba yake, tambua sasa kiama kimefika. Muda wa uvivu umeisha. Siwezi kukaa na kuwavumilia nyinyi. Napita huko nakutana na uchafu. Unamwachia kale kasichana kadogo ndo ambacho kafanya usafi hapa. Wewe unafanya nini katika hicho kitanda?
Samani, mimi naumwa, sijisikii vizuri. Na kiukweli Bwana Peter anajua kwamba mimi naumwa.
Nyanya mzee unasema nini? Bwana Peter anajua kwamba unaumwa, tena unamuita Bwana Peter. Ni mume wako yule ama ni mdogo wako? Yule ni bosi wako. Unawezaje kumuita Bwana Peter? Au kuna kitu kinachoendelea ambacho mimi sikijui? Na kuomba unyanyuke hapo kama unahitaji mshahara wako. Lakini kama huhitaji mshahara, unataka kulala katika hicho kitanda, ndicho kitakachokupa mshahara na ndicho kitakachokupa chakula. Sitaki kuona watu wavivu hapa nyumbani. Bwana Peter anajua kwamba mimi naumwa.
Nisamehe sana. Kiukweli kwa sasa sijisikii vizuri. Nitazifanya tu hizo kazi nikijisikia vizuri. Tafadhali. Najua wewe ni mama mwenye nyumba. Sio kwamba nakupangia masharti ama nakuambia namna gani vitu vitakavyofanyika, lakini naomba unisikilize na mimi kwa upande wangu. Tafadhali.
Nimekupatia dakika 10 za kuweza kujiandaa na kuweza kwenda kushughulikia kazi. Nina nguo ambazo nimekuja nazo za kufua. Sawa? Kama ni mgonjwa nenda hospitali. Kama ni marehemu mochwari pana kufaa. Sio unakaa hapa na kuanza kujidai kwamba mimi ni mgonjwa naumwa. Hapana. Huo muda wa kupoteza sina. Na nitataka kazi zangu zifanyike vile ninavyotaka. Kuna nguo nimekuja nazo, nataka wewe ndio uzifue.
Mwanangu, Hilo toi lako mbona nimekutana nalo huko limekasirika, yani linavuta mdomo. Umelifanya nini?
Aende zake huko mama. Wala unafikiri hata anajali? Eti amekuja hapa anataka eti dada yake aje akae pale nyumbani. Nimsaidie yeye na dada yake tena.
Nilikwambia nini? Nilikwambia wewe una deserve uweze kupata mwanaume ambaye atakujali mwanangu. Unaenda unabeba matoi. Hii midoli ya watoto malabubu haya. Ndio unaenda unabeba kweli? Mwanangu, huyu mwanaume kweli mwenyewe hata hawezi kujisimamia. Sasa anataka kukuletea mzigo mwingine tena dadake. Hatuwezi kuruhusu. Huyo dadake si ameolewa? Nini kimemshinda kwenye ndoa? Ameshindwa kukaa kwenye ndoa eh? Ndoa imekuwa ngumu kwake. Eh? Sasa anataka aje ajazane nyumbani kwako, au uliwaambia wewe una chakula cha bure?
Wanataka waje wantilie uchuro mama. Ni uchuro huo sasa kitu gani? Eti huyo mwanaume wake kumbe ana mwanamke wake mwingine. Na hisi Zakala karudi mama. Nilimwambia mimi huyu kwamba ule bwana alikuwa na mpenzi. Ya akafikiri kwamba nilikuwa namtania. Zakala karudi huko mjini. Na si ndo mwanamke wa Peter, atakuwa nani tena mwingine? Basi mama, unavyoona tena hivyo ndo anajionea wivu sijui, na anaonekana mjamzito. Katupwa nje kama ngeta.
Kweli mwanangu, mnapenda michezo ya ajabu. Kwa hiyo Zakala ameenda ametafuta pesa huku alikotafuta, sasa amekuja kutumia tena na huyo mdoli mwingine. Manake Peter hakuna kazi anayoifanya. Hiyo kampuni haisimami miaka yote hiyo. Mwanangu, Zakala asije akawekeza pesa hapo kwa Peter na ikapita kampuni yetu. Unamjua Zakala ni rafiki yako, hebu kaa naye, ongea naye ujue mipango yake ni ipi.
Lakini mama ndo ushangae, Zakala kama amerudi, mbona hajanitafuta mimi rafiki yake? Mimi ndo nikamtafute? Atakuja mwenyewe ili nimpe vidonge vyake hapo anapokaa, sija akafikiri kwamba yeye ndo mmiliki, anakaa na mke mwenzie. Peter, sina hisia nzuri kabisa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Amanda. Kiukweli mimi sijampenda huyo msichana, na sijui ni kwa sababu gani una wasichana wa kazi wawili hapa. Kwa kazi gani? Kama una huyu mdogo anaweza kufanya kazi kuliko huyu mtu mzima. Huyu mtu mzima anaonekana anautumia utu uzima wake kwa kutegea. Labda ndo uniambie kama mlikuwa mna kitu kinachoendelea, manake anakuita Bwana Peter.
Kwa kweli unanishushia hadhi mimi Zakala. Nawezaje kutembea na msichana wa kazi wa ndani? Nawezaje kufanya hivyo? Huyo mwanamke alikuja akiwa anahitaji mimi nimsaidie, alikuwa hana mahali pa kukaa. Nikamwambia siwezi kukusaidia kukupa pesa yangu tu kila mwisho wa mwezi hivyo, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo huyo ni msichana mwingine wa kazi hapa nyumbani, na ukiwa una kazi yoyote wewe unaweza kumpatia tu akafanya kazi. Mimi sijakuzuia. Lakini Zakala, hebu niambie, huko ulipokuwepo hukuwepo na mwanaume kweli? Miaka yote mitatu umekaa bila hata kunitafuta kweli?
Peter, ningekuwa na huyo mwanaume kweli ningekuwepo hapa? Niko hapa kwa sababu nimetaka kuwa na wewe hapa. Na usitake kudai kwamba wewe ulikuwa ni mzuri sana. Wewe ndo sababu ya mimi kuondoka hapa na kwenda kule kwenda kujitafutia maisha. Na pesa yangu najua unaitaka, na najua namna gani ulivyokuwa na tamaa. Sasa kwa taarifa yako, kwa sasa hivi tutaandikishana mikataba kabisa kwamba pesa ni ya kwangu asilimia fulani, na hiyo kampuni mimi namiliki hisa fulani.
Mi sijui una matatizo gani Zakala. Mimi nakuuliza kitu kingine ambacho ni cha msingi sana. Isije katokee kesho na kesho kutwa kuna mwanaume anakuja hapa na kusema kwamba unakaa na mke wangu sijui nini. Kwa kweli sitoweza kuvumilia. Ndio maana nimeona haya mambo ni muhimu sana tukaweza kuongea mimi pamoja na wewe.
Nikwambie mara ngapi mimi sina mwanaume, na ningekuwa na mwanaume nisingekuja hapa, ningekuwa kwake kwa sasa. Peter, wewe ndo uliniandikia ujumbe ukaniambia kwamba nirudi ili tuweze kurejeana na tuweze kuendeleza biashara zetu. Sasa sijui kwa nini unaniuliza maswali ya upuuzi hapa.
Sawa basi, limeisha hilo, hakuna haja ya kuliongelea.